Haya, swali lako halina jawabu ndogo, lakini ni ngumu sana kuelezea, isipokuwa jua hili tulilonalo sasa hivi ni la muda, likifikia wakati wake nalo litateketezwa. Na miezi iliyopo hapa sasa hivi, maana ardhi ina mwezi wake mmoja, kuna sayari nyingine kama Jupiter inazungukwa na miezi 12. Hivi vyote ni vya muda. Kuna wakati Allah amesema hivi ana destroy vyote, vinakufa, analeta vingine vya kudumu. Sasa hivyo hatuwezi kupata wasifu wake sasa hivi, lakini kama kuna maisha usiku na mchana utakuwepo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kama jua litakuwa limeumbwa jengine au lipo limewekwa iliko hiyo pepo, Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini maisha yatakuwa kama kawaida, kama tunavyoambiwa, kuna mito, miti, matunda yanazaliwa na hayana musimu siku zote. Kwa hiyo hivi vitu tufanye mema, Allah akatuonyeshe huko. Vingine kwa sasa havisimliki.
Maana inakuja tu ile yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaa,
Wasamawatu, naam.
itabadilishwa tu, itakuwa iko vingine, maana mchana itakuwa kama kawaida na usiku kama kawaida.
Naam, naam. Na tunahesabu wiki vile vile kama kawaida. Majini walitangulia kuumbwa, na tukisoma tarikh tunaambiwa hii taklifu ilikuwa kwao majini hapa ardhini kwa muda mrefu, binadamu wakati huo hayupo. Lakini kizazi hicho cha majini kikafanya ufisadi mkubwa. Allah akaamua ku destroy, akawaangamiza wote. Kizazi cha majini hao ndo akapatikana huyo Ibilisi. Umefahamiana? Na baada ya kufanyika hiyo destruction, malaika wakaambiwa wakae naye mbinguni. Maana walimchukua wakaenda naye, wakaambiwa, si nilikwambieni msichukue kitu? Akasema huyu tumemaliza operation, tunafanya ukaguzi wa mwisho ndo tumemkuta, lakini muda ulikuwa umeshaisha wa kufanya destruction. Sasa tulikuja naye tukuulize huyu tumfanye nini? Maana operation zao malaika pia na wao wanapewa time limit. Sasa muda wa kufanya kazi ulishaisha. Wanakagua walichofanya, ndo wakakikuta kitoto kichanga hichi kiko umri tegemezi, wazazi wameshaangamia. Sasa wakaenda naye kuuliza wafanyeje, ndo wakaambiwa basi kaeni naye, ndo akakaa mbinguni Ibilisi. Lakini alikuwa analazimika akop mazingira kule, viumbe wanachapa ibada tu, malaika hawana dasturi ya kula wala kunywa. Kwa hiyo yeye Allah sijui kamuwekaje kaishije, lakini alikaa kwa muda mrefu na akafanya ibada sana, na alikuwa anaitwa majina mazuri. Kilichofichikana ndani ya moyo wa Ibilisi hata malaika walikuwa hawakijui. Hizo habari za kiburi chake, kujiona ye mwenyewe alikuwa anajiona kama Allah ni mfalme, basi mimi ndo nitakuwa chini yake. Na wale malaika wote alikuwa anawaona cha mtoto tu, yeye ndo mtukufu. Sasa alipotaka Allah kuvidhihirisha vilivyomo kwenye moyo wa kiumbe huyu, ndo alipowaambia malaika, na Ibilisi alikuwepo kwenye audience. Malaika sio Ibilisi, sio malaika, lakini alikuwepo kwenye audience. Na Allah alipozungumza kwenye public, agizo lilikuwa na yeye linamhusu. Kwa hiyo nitaumba kiumbe kutokana na udongo, nikimkamilisha mpeni heshima, na yeye ilikuwa inamuhusu. Lakini hapo ndo vilipofichuka vile vilivyokuwa vimefichikana kwenye nafsi yake. Kwa hiyo tabia yake aliyorithi ya wazazi wake ya kibri na nini alikuwa anayo. Kwa hiyo Ibilisi anatokana na majini, na walikuwepo zamani miaka mingi kabla binadamu kuumbwa. Ndio maana akakataa, sema kama heshima huyu anipe mimi heshima, itakuwaje mimi nimpe heshima newcomer anaumbwa namuona, badala ya yeye kuniheshimu mimi? Lakini Allah ndo alitaka ku reveal vile ambavyo vilikuwa vimefichikana kwenye nafsi ya kiumbe huyu. Lakini majini waliumbwa mwanzo, walikuwepo zamani na wakafanya uharibifu wakaangamizwa. Sasa baada ya kutokezea kilichotokezea kwenye mtihani wa Adam na Iblisi, si ndo wakaambiwa washuke wote. Kwa hiyo Adam kaja kaanza kizazi chake cha binadamu, Na huyo Ibilisi naye kaumbiwa mkewe, akaja akaendeleza kizazi chake cha majini. Maagizo yaliyokuwa yanatoka kwa Rahmani yalikuwa yanawahusu wote, majini na wanadamu, ndo mukallafina, athaqalaini wanaitwa, viumbe vizito viwili. Kwa hiyo sisi ndo tulioandaliwa siku ya malipo, sisi ndo tunapata thawabu na dhambi, na sisi ndo tutaenda peponi na motoni, kwa sababu majini pia nao wako wanamuogopa Mungu, wako wacha Mungu kweli kweli, wema, lakini wengine ndo wanamfuata baba yao. Na wanadamu ndo tuko hivyo hivyo, wengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini wengine hawajali, wanafanya makosa. Kwa hiyo motoni wataenda majini na wanadamu, na peponi wataenda majini na wanadamu. Swali zuri umeuliza. Allah amesema kuwasifia watu wema kwamba tunafanya kheri hizi kwa kutaka radhi ya Allah, hatutaki kutoka kwenu shukurani wala malipo. Kulisha chakula, kulisha maskini, si lazima upike kwako alafu uambie maskini wote njoni mle nyumbani, au maskini we na we na we mtakuwa mnakuja kula nyumbani. Hili suala linategemea na mazingira. Umenifahamu? Kwa kesi tulizozisoma kwenye hii sura, haya ni mazingira ya kwamba huyu mtu hata hupati kumwajiri, kama huyu maabusu sio wako, lakini unafanya maamuzi ya kumsaidia chakula angalau apate afya. Polisi wamemkamata kwa mfano, hawajapewa bajeti ya kumpa chakula, na wakati mwingine huwa wanapewa, wakamateni chakula chao hiki hapa, lakini wanakula wao. Sasa kama wewe unao uwezo, una access ya kupita angalau kuwapatia chakula, paseli ya ugali, huyu hujaambiwa umpe ajira pale kwenye mazingira aliyo haajiriki. Lakini uraiani huku kwetu tunakoishi, ukiona mtu ana dhiki, unaweza ukafanya hicho ulichoulizia, ukatengeneza kaajira kako hivi, yeye akapata riziki, akapata kula, na wewe akakuzalishia pia, umemlisha. Umenifahamu? Wewe unazo hela na kutoa tu bure kila siku, zitaisha hela zako, maana maskini hawaishi, wanazaliwa kila siku. Lakini unao uwezo wa kusema huyu jamaa ana skili ya ufugaji, hebu nimpe ng'ombe wa maziwa. Anakoishi malisho yapo, ng'ombe ataishi vizuri, atakula. Sasa wewe unanunua kwa hela yako ng'ombe, unampa, na unajua anao uwezo wa kumtunza. Anamtunza yule ng'ombe, atatoa maziwa, yanauzwa maziwa, yeye anapata mshahara na wewe unapata, unaongeza kwenye mtaji wako. Ndio zipo hela nyingi. Kuna watu jobless hawana, lakini wanao uwezo wa kushona. Tafuta eneo, weka vyarahani na nyenzo zote za kushonea, alafu wale jamaa waambie fanyeni kazi. Watu watakuja na nguo zao pale, au wewe mwenyewe unaweka vitambaa mbalimbali vya suti, kanzu, shati, suruali. Hawa wakishona wanapata hela, unawalipa kazi yao, alafu na wewe utapata chochote. Hii pia umesaidia kulisha maskini, kwa sababu huyu mtu pale ulipomweka akawa anazalisha, umemsaidia chakula. Si kama kukaa akawa hana kazi, kazi yake kuomba kila siku. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna mwingine unamsaidia huwezi kunufaika naye, lakini mwingine unamsaidia huku unanufaika naye, yeye ananufaika na wewe unanufaika, sio kosa. Umenifahamu vizuri? Inshallah. Kwa hiyo ukiweza kumtuma mtu kwenye mifugo mtume, lakini umwajiri usimdhulumu, mlipe vizuri, na wewe unapata chochote na yeye anapata chochote, mambo yanaenda. Kule kusaidia kuondoa tatizo lake la kutokuwa na ajira, wewe umemlisha, umemsaidia chakula yeye na watoto wake. Wallahu aalam. Naam. Mazingira huwa yanabadilika. Wakati mwingine kuna watu wako nje ya nchi, Arabuni, Ulaya, kule wanaishi vizuri, Wanakusanya zaka za watu wenye uwezo wa kutoa zaka, na kwa mazingira ya kule wanakoishi wao, wale wanaostahiki kupewa hata wanakuwa adimu, manake wao wenyewe ndo wametoa. Lakini mtu anaweza akajua, kwetu Afrika, kwetu Tanzania wako watu maskini, akawa na dhamira ya kuwasaidia watu maskini. Lakini anajua Tanzania watu wapigaji wanaupiga mwingi. Sasa ndo huwa wanatoa maagizo, hii bwana, futurisha Ramadhani, toa zakatul fitri, lakini nipigie picha futari, watu waliofuturu, ile picha wanakwenda kujiridhisha kile tulichokitoa kimetumika sawa sawa. Maana anaweza kuja hapa msikitini kwetu hapa mtu na rundo la vyeti. Mimi mwenyewe hilo jambo nishalishuhudia kwa macho yangu kwenye msikiti mmoja, siutaji. Kaja mtu na vyeti na barua kutoka ofisi ya mufti, anasema jamani, mimi ninahangaika na mtoto wangu huyu ana maradhi makubwa, hapa Mnazi Mmoja wameshindwa, anatakiwa aende Muhimbili, zinatakiwa 300,000. Sasa naomba msaada wenu ndugu zangu Waislamu. Vyeti kweli kaja navyo na barua ipo ina muhuri wa ofisi ya mufti. Watu pale msikiti ulikuwa umejaa, una watu wengi wameswali ndani na nje, wakachanga changa wakapata pesa za kutosha, akakabidhiwa na imamu. Yule bwana baada ya kukabidhiwa tu kayayuka, watu hata hawakumjua kaendea wapi. Keshaondoka, katokea mtu yeye aliswali nje. Hasa hiyo kupembua watu mpaka akaingia ndani aonane na imamu ikawa shughuli. Anafika pale, yule bwana yuko wapi? Yuko keshaondoka, tushampa chake, keshaondoka. Yule bwana muongo, hana mtoto yule, mpaka leo hajaoa, alafu yule mlevi. Hii ndo gia yake anayoishia mjini. Ilikuwa msimpe. Sasa kwa nini usituambie mapema? Mimi nimechelewa, nimeswali nje, lakini yule namjua ndo tapeli, ana kazi yake kupita misikitini. Yule imamu baada ya wiki anasema alikutana naye mjini, alimaki sura yake. Alipokutana naye mjini akamwambia, bwana, hali yako salama? Wakasalimiana vizuri. Naomba nikamuone yule mtoto. Mtoto? Yule mtoto wako uliokuja kumuombea wiki iliyopita msaada msikitini, sema anataka kupelekwa. Akakumbuka. Yule hajambo, lakini tumeafikiana na familia tusimpeleke tena bara. Imetokezea watu wamsema watamtibu hapa hapa. Nimesema nataka nikamuone, jamaa akakimbia mbio. Sasa hivi vitu vingine vinaweza kuwa ni jaiz kufanywa, ijapokuwa Allah anapenda ukifanya wema ufiche. Hapa anahutubiwa yule mfanyaji kwamba akifanya riaa, suma, ujuba, amali yake inabatilika. Lakini wengine huwa hawafanyi kwa lengo hilo, wanapenda wajiridhishe. Na mambo mengine yanaenda kiofisi huko kulikotolewa authority kwamba wapeni pesa hizi, wao wanataka wajiridhishe zimefika, wamepewa walengwa. Ndio maana yanafanyika mambo kama hayo. Lakini wewe mwenyewe tu hapo ukisema unanipamia sadaka alafu na TV jamaa achukue picha, hapa utakuwa unayakoroga. Wewe ukiamua kunipamie, nipe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Lakini hawa wengine wanafanya hivyo kwa sababu maalum ambazo zinakubalika. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wasalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.